Waziri wa Afya, Jinsia, Wazee na Watoto Ummy Mwalimu amezindua mwongozo wa kutoa huduma za wagonjwa wa saratani ikiwa na lengo la kupunguza ugonjwa huo nchini. Waziri Ummy amesema hayo ikiwa ni kuelekea katika maadhimisho ya siku ya saratani duniani yakipewa kauli mbiu isemayo ni mimi na nitafanya kupima afya, huku tafiti za WHO zikionyesha watu 76 kati ya 100,000 wana maradhi ya saratani.
Tunazo takwimu kutoka hospitali zetu zinazohudumia wagonjwa wa saratani nchini za mwaka 2019. Zinaonyesha kwamba wagonjwa wapya kwa mwaka 2019 wa saratani ni 13,216. Kwa hiyo maana yake pia wagonjwa wengi wa saratani hawafiki katika vituo vya kutoa huduma. Wengi wanabaki majumbani kwetu au labda wanaenda kwa waganga wa jadi. Kwa hiyo ndio changamoto nyingine tunapoadhimisha siku ya saratani duniani, ni asilimia 31 tu ya wagonjwa wa saratani ndio ambao wanafika kupata huduma. Kwa hiyo katika kuadhimisha siku hii nitumie pia jukwaa hili, kwa sababu kuna vyombo vya habari, kuhimiza watu wote wanaohisi au wanaohisiwa kuwa na ugonjwa wa saratani kufika hospitali mapema ili wapate uchunguzi na tiba sahihi ili kuongeza wagonjwa wanaohudumiwa katika hospitali zetu.